KTN News.
Makamu wa Rais wa Malawi Saulos Chilima amefariki katika ajali ya ndege katika msitu wa Chikangawa. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amethibitisha na kutangaza rasmi kifo chake katika mkutano na waandishi wa habari Jumanne. Chakwera amesema kwamba hakukuwa na manusura yoyote katika ajali hiyo ambayo iliyojumuisha Saulos Chilima na watu wengine 9. Ndege ya kijeshi ya Malawi iliripotiwa kutoweka Jumatatu asubuhi na ilitarajiwa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kamuzu kaskazini mwa nchi hiyo muda mfupi tu baada ya saa 4 asubuhi. Mwanahabari Innocent Ogaro na taarifa zaidi.
We have now come to the very end of our
Siku moja tu baada ya rais wa Malawi Lazarus Chakwera kuagiza operesheni ya msako na uokoaji kufuatia maafisa wa anga kushindwa kuwasiliana na ndege hiyo, sasa makamu wa rais Saulos Chilima ameaga dunia. Chilima alifariki pamoja na watu wengine 9 waliokuwemo kwenye ndege ya kijeshi ya Malawi. Katibu wa rais Colleen Zamba alisema ndege hiyo ilishindwa kutua kama ilivyopangwa na juhudi za mamlaka ya anga kufanya mawasiliano na ndege hiyo hazikufua dafu.
The search and rescue team has found the aircraft near a hill in the Chikangawa forest, and they have found it completely destroyed with no survivors, as all passengers on board were killed on impact.
Ndege hii ilikuwa katika safari ya dakika 45 kutoka mji mkuu wa taifa hilo la kusini mwa Afrika Lilongwe kuelekea mji wa Mzuzu, umbali wa kilomita 370 ambazo ni maili 230 kaskazini. Kulingana na Colleen Zamba, wasimamizi wa trafiki wa anga walielekeza ndege hiyo isijaribu kutua kwenye uwanja wa ndege wa Mzuzu kutokana na hali mbaya ya hewa na wakaiagiza irudi Lilongwe, lakini ushauri wao uliambulia patupu na muda mfupi baadaye walipoteza mawasiliano na ndege hiyo.
I know that we are all frightened and concerned. I too am concerned. But I want to assure you that I am sparing no available resource to find that plane.
Chilima amekuwa makamu wa rais tangu mwaka 2020. Baada ya tarehe 28 Juni mwaka 2020, Chilima aliapishwa kwa muhula wake wa pili kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Malawi. Alikuwa mgombea katika uchaguzi wa urais wa Malawi mwaka 2019 na kumaliza nafasi ya tatu nyuma ya rais aliyekuwepo madarakani Peter Mutharika. Kura hiyo ilipingwa baadaye na mahakama ya katiba ya Malawi kwa sababu ya dosari. Chilima kisha alijiunga na kampeni ya Chakwera kama mgombea mwenza katika uchaguzi wa kihistoria wa marudio wa mwaka wa 2020 ambapo Chakwera alichaguliwa kuwa rais. Ilikuwa mara ya kwanza barani Afrika kwamba matokeo ya uchaguzi yaliyobatilishwa na mahakama yalisababisha kushindwa kwa rais aliyekuwa madarakani. Kwenye hotuba ya rais kwa umma Jumatatu, Chakwera alisema Nzimbiri, mke wa zamani wa rais Bakili Muluzi, pia alikuwa mmoja wa waliokuwa kwenye ndege hiyo. Kundi hilo lilikuwa likisafiri kuhudhuria mazishi ya waziri wa zamani wa serikali. Chilima alikuwa amerudi kutoka ziara rasmi nchini Korea Kusini siku ya Jumapili. Huku kifo cha ghafla cha makamu wa rais Saulos Chilima kikiacha familia ya watoto wawili na mjane. Ajali ya ndege ya Chilima inajiri wakati ambapo kumetokea ajali za aina hiyo majuzi ambazo zimepokonya maisha ya viongozi wakuu kama vile rais wa Iran Ibrahim Raisi na hivi majuzi nchini Kenya aliyekuwa mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Falsafa zilizomo mezani mwa hoja ni je, huenda mwenendo wa hivi karibuni wa ajali za ndege unalenga maafisa wakuu serikalini? Innocent Ogaro, KTN News.